Ni mambo ya kibinafsi na haina siasa. Wakati utaenda kwa hospitali, hakuna mambo ya Kenya Kwanza na ODM hapo, itakuwa wewe na daktari. Mfumo huu mpya wa SHA inakadiria kuhakikisha kila Mkenya anapata nafasi ya matibabu kwa gharama ya chini. Ndiyo tutakuwa na matatizo hapa na pale, but the government has the will and the plan to make sure healthcare and services are accessible and affordable in this country. Kwa mfano, wale bado wako na ile ndoto ya NHIF. NHIF ilikuwa inalipa mambo ya ICU shilingi 4,000 kwa siku. The cheapest ICU in this country per bed, per night, per day is 30,000. SHA inalipa 28,000 per day. Ya pili, barabara hizi zetu tumekuwa na changamoto za accidents. NHIF haikuwa inagharamia mambo ya emergency treatment. Hapo awali mnapata ajali kwa barabara, watu wanakimbizwa kwa hospitali, unaambiwa lipeni deposit. Hata ule mtu wako kwa goma, madaktari wanasema tunangojea next of kin walipe deposit. By the time the deposit is being paid, huyo mtu bado atakuwa naishi. Kwa mfumo ya SHA, kwa bahati mbaya watu wakipata accident watatibiwa kwa hospitali ya kibinafsi, ya serikali, ya kimisheni, na serikali ya Kenya kupitia huduma ya SHA itagharamia hiyo malipo. Hiyo ni kuenda mbele ama ni kurudi nyuma? Tuondoe siasa kwa mambo ya maendeleo. Na kwa hivyo nawasihi mfanye registration. Ya tatu, watu wanahangaikia sana kusema kwa nini mwingine analipa shilingi 300, mwingine analipa 1,000, mwingine sijui ngapi. Hii nchi for a very long time we have run not using statistics. Mfumo wa SHA tunatumia data ya serikali ambayo umetupatia. 2019 muliparticipate kwa census, mulihesabiwa, mukuhesabiwa? Wakati ya census ilikuwa rahisi, ukiulizwa uko na shamba eka ngapi? Eka 10, ng'ombe 5, kuku 50, mbuzi 2, mshahara ndio hiyo. Kwani unafikiri hiyo data ilikuwa ya kwenda kuwasha jiko?